Ya Amani. Bustani ya Amani.
Eh, magnifique.
Oui.
Comment expliquer masikote mimi naingiaka mwa hii bar, si kunyaka kwa ile biere kama ile chupa rouge pale.
Hauyapendaka.
Zamiri full kope.
Kweli?
Yeah. Mimi nakwambia pima siku moja kunywa.
Eh. Eh.
Rafiki yangu. Mimi nakwambia utapiga tu gorge moja.
Eh.
Pale pale utalewa kasa kilule litumbukiziwa mchupa insecticide.
Kweli? Na ile ndio mimi napendaka ngo mavite fait. Eh. Sasa.
Yo. Ya. Pardon bosi yangu Zamiri namupenda.
Nini?
Kama sijikoroge, mwisha kunipatia komande zenu.
Bantu
Mwacherisha chakula leta
Eh?
wapi huyu?
chakula.
Eh. Isa yote vraiment.
Unisamee kosa. Nilisahau kidogo. Me wewe Zamiri, suri nilomba njo mayonnaise na pilipili.
Mm.
Haiko njo vile.
Eh, Muchoma biko eh?
Ah. We Muchoma, eske ulionaka tableau maisha yako kabisa we?
Eh?
Lakini Zamiri.
Eh, ananishangaza.
Angionia tablo apina kwenda kwa masomo.
Ah bon?
Muchoma wewe uyesoma na ujue andika.
Muache vyenu nyewe wawili. Sasa muniambie namna gani mimi najuaka kulinganisha noti za faranga.
Sinjo.
Ingelikuwa sijuwake kusoma.
Me Muchoma, acha fuyo pale.
Eh.
Juu kweli ingekuwa unayua soma kama unaandikaka kwa papier commande zetu zote zenye tunakupatiaka. Sasa we, fungula bibi masikio yako nifate. Tulikomande brochette ine.
Mm.
Frite ya ndizi, eh? Salade, bila kusahau mayonnaise. Attention na pime sikosi.
Yesu. Mungu. Wanatuingilia tena.
Ah, ah.
Choma wanarudia Mungu we.
Mupenda biko eh?
Bado msitufanye mubaya.
Hakuna kitu.
Mtu achie maisha.
Mupenda.
Tuko baklia tulikia tukunywa pombe.
Mupenda.
Yo.
Tulizana Mupenda.
Hakuna atake yenye iko, tulizana ndugu yangu.
Hakuna kitu. Ah ah.
Njoo wale wanakuya.
Ah, hakuna mtu.
Sikia, banani? Angalia. Bale baklia yuko fête anniversaire, sinjo banafungula champagne.
Ndio.
Ema, kweli?
Eh.
Ndio, ni benzetu ba client.
Mungu we.
Hakuna hata kitu.
Mungu we. Nilishituka alafu.
Na shi tulishituka.
Pole sana.
Mimi nakwambia nilikuwa nishaogopa nikawa sasa inaanza tena.
Ah ah.
Pole sana.
Antuka mnielewe ndugu yangu. Mimi nakwambia wakati nisikia tu fuyo ya ile champagne na ruka.
Mm.
Pale pale kato ni mulio ya bombe.
Ya.
Ndio sasa nikumbushe ile makati ya vita ya zamani.
Ombe.
Hatuka na shida kushituka.
Pole kabisa.
Na ndio maana niliogopa.
Pole ndugu yangu. Pole ndugu yangu.
Ya.
Eh?
Uko unacheka?
Mimi naona sasa kama muko tu machui za karato.
Njoo kusema.
Eh?
Sasa nyie watu ya boga mnaweza saidia nini kupiganisha adui na kukinga nchi yenu?
Bila nawe vinatokea pia.
Watu wenye wanaanza tetemeka kusikia tu mulio ya champagne wanafungura.
Mm.
Sasa ingelikuwa ni bombe ya kweli ndio walipiga. Haki ya Mungu mngelinyamba mwaima pantalo zenu.
Ah, ah, Muchoma.
Choma, on exagere.
Achana na byako, kumbe na wako kwake gentil. Unashindwa elewa hali mpende kwamo vraiment. Eh? Hii hali yenye kwamo na wewe kesho inaweza kufikia.
Lakini Mchoma, tuambiane kwanza kweli.
Mm.
Unakumbuka hapa jana saba nakwambia kama wazazi yako walikufa?
Mm.
Unakumbuka hali yenyewe ulikuwa kama?
Basi ilikuwa habari ya Muzaire.
Usisahau kama maafa ya vidonda vya ndani ama traumatisme inakuwaka sawa fasi yote.
Ndiyo.
Ikuwe wapi vita au mizozo ukiishi, ikuwe ngambo ingine ya mipaka au huku, yote ni sawa tu.
Ile ni kweli kabisa.
Unasikia?
Muchoma, maana kwanza uchungu yako na magumu yako njoo avalaka kushindia watu wengine njoo biko wa nationalite yako.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.